Kwenye historia yako ya kuimba, kuna wakati ambapo uliwahi kufanya mziki tofauti na taarabu?
Ehe, ni huwa vijana wakiniomba kuimba nao, naimba nao kama nishaimba na Chidi Benz, nishaimba na Diamond, nishaimba na Aslay, na nyimbo nyingine nimeimba na Mwasiti haijatoka, na nyimbo nyingine nimeimba na Kasimu Mganga haijatoka, na nyimbo nyingine nimeimba na Nuhu Mziwanda haijatoka, na vijana wengi nimeimba nao miduara na nini, kwa hiyo na mpaka Kisingeli nimeimba nao.
Eh. Mm. Mm. Hai, okay. Mm. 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 Kuna kijana wa kisasa mpaka singeli umefanya. Kuna kijana wa kisasa ambaye ukimtazama unatamani kufanya naye kazi.
Wengi kwa sababu sasa hivi kuna vijana wengi wazuri wanafanya vizuri, kina Vanessa, kina Nandy, kina Robi, watu na ambao nawapenda.
Unaamini anafanya vizuri, unasema fanya naye kazi huyu kijana. Eh.
Wanaume wako wengi kama kina Bempo, nani ule Baraka, sijui kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Lava, na vijana wengi nawapenda sana kusema kweli, wanaofanya vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Natamani hata na mimi nifanye nao kazi.
Okay. Kuna umri ambao ukifika unahisi unasema Mungu akinijalia nikaishi. Sala ya kila mmoja. Ukifika umri huu utastaafu.
Yeah.
Umri gani?
Mimi
Sasa hivi kwanza una miaka mingapi?
sasa hivi na miaka karibu 50 na ake nimezaliwa 63.
Mm.
Kwa na miaka karibu 55 ya.
55.
Mimi natamani kama miaka 5 ya mbele hapa iwe tena iwe basi.
Mm. Upumzike. Utakuwa unafanya nini?
Nafanya kazi zangu nyingine, nimeshaanza kufanya biashara kidogo kidogo na duka langu, na kistoo changu nauza viatu pale Biafra na handbag, na vitu vya wanawake pale.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka nijiingize kwenye biashara na Mwenyezi Mungu inshallah namuomba anisimamishe, nikisimama vizuri kupata riziki, maana sitaki naacha hii kazi afu naanza kuombaomba.
Mm. Mm. Mm.
Hicho ndio kitu sikitaki mimi. Nataka niwe niko kwenye msimamo. Naacha kazi ghafla afu tena mwenzangu nije shilingi 10,000 watu wanakudharau sana.
Mm. Unakuwa omba omba, ni kweli.
Unakuomba omba, maana unajua nina shida, maana dharura hazishi, watu ukikuona wanakukimbia.
Mm. Mm.
Unaanza kutembea na magazeti. Unaona enzi zangu hizi? Hebu naomba shilingi. Unaona?
Hapa niko Ulaya hapa.
Hapa nilikuwa Ulaya hapa, naomba 500. Hiyo kazi hiyo sitaki.
Muziki unaudai.
Na hivi kwa
Kuna wakati ukiuangalia muziki unahisi unaudai, unahisi kuna kitu cha ziada ambacho
Lazima na nawasihi sana vijana wetu, lazima wafanye na kazi nyingine.
Okay.
Inafika wakati unachoka kwanza.
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe pia unachoka. Unaunganisha, unakwenda kutoka Mwanza unaunganisha Tabora, maana mimi ndo kazi zangu.
Mm.
Unatoka huku unaunganisha huku, unatoka, unachoka tabani.
Kuna wakati inakuchosha.
Unachoka mpaka unasema, jamani kwani sina kazi nyingine ya kufanya, hizi kazi nyingine nikazipumzika.
Mm. Mm.
Alafu wakati mwingine kazi nyingine basi njoo japo kwa laki ngapi unakwenda tu mradi.
Eh.
Anasema ukifika wakati uko na biashara nyingine, kuna kazi nyingine unasema bwana hapana, hiyo chukua mtu mwingine, mimi napumzika, maana hainilipi.
Mm. Mm.
Lakini wakati mwingine hata kazi haikulipi, lakini unafanya kwa sababu huna kazi ya kufanya.
Yeah. Unakwenda.
Na hivi mimi watoto wangu wanaimba, nafika nini na hivi na mwanangu wa kike anataka kuimba, wakati wote anaweza katoka.
Mm. Mm. Mm.
Wakati wote nako atakuwa kishasimama, mimi napumzika na mwachia endelee.
Anafanya taarabu?
Yeye kila nyimbo anaweza kuimba, lakini ameingia kwenye Bongo Flava.
Ana passion zaidi na aina gani ya muziki? Yupo Bongo Flevani.
Yuko kwenye lebo na inshallah wakati wote Mwenyezi Mungu anaweza kumjalia akatoka.
Mm. Okay. Nimepata vitu. Kiukweli nimepata vitu vingi sana. Wanasema kwamba wanamuziki mnakuwa na mahusiano ambayo hayapo stable, hayajasimama sana kwa sababu labda ya asili ya kazi mnayoifanya, labda kwa sababu mnasafiri sana, labda kwa sababu mnakutana na watu wengi sana, labda kwa sababu watu wengi pia wanawaona, labda vishawishi ni vingi. Kuna ukweli kwenye hilo na kwenye historia ya maisha yako unaliona hilo lina ukweli ama sio kweli?
Anawatupenda. Mahusiano yani ya kimapenzi na kama mumeo na ni kweli kama ikiwa akili yako haijatulia huwezi kuishi vizuri na mumeo, kwa sababu unajua kuwa mwanamuziki ukisimama kwenye stage kila mtu anakupenda, anakutizama vile ulivyo, mashamshamu yako, anaanza natamani na mimi niwe wangu yule, natamani.
Mahusiano yes, ya kimapenzi. Mm. Eh. Mm. Mm.
Unaona, unajua kila mtu anakuwa anatamani.
Eh.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa una akili tu ujiongeze, lakini hiyo inategemea na mtu.
Mm. Ujiongeze. Mm.
Maana sisi wengine tunaishi kwa mahusiano yetu vizuri tu, labda kama kutokezea matatizo ni mwanamume mwenyewe awe.
Mm. Mm. Iliwahi kukusumbua?
Mimi kunisumbua na mume wangu.
Mm. Labda mtu ambaye upo, labda mtu upo naye mme wako akaona wivu, labda kuna au kuna watu wanakusumbua au unasafiri sana hii. Mm.
Ishawahi mume wangu nimekwenda naye kwenye show, vile wanaume wakija, mwingine uko kwenye stage huna habari, unashtukia kisha kubusu.
Mm. Eh,
Unaona?
eh.
Sasa vile vitu vya kushtukiza, anakasirika, anambia hivi vitu vya kushtukiza na sisi huwa hatupendi.
Mm. Ndo kazi yangu.
Na ndio maana wakati mwingine huwa wanawekwa mabouncer, wakawa tukitokea watu kama wale, mtu utashtukia kashapigwa kibao kwa sababu ya vitu kama
Mm. Mababu wa kuwadhibiti.
kwa hiyo
Una Mzee Yusuf, unafikiri alikuwa na mchango gani kwenye mziki wa taarabu kabla ya kuacha na kuhamia upande wa pili?
mchango mkubwa, lakini sema tusipende kumzungumzia kwa sababu sasa hivi amekwenda kwenye mambo ya Mungu na hataki kusifiwa kwa mambo haya aliyokuwa akiyafanya.
Mm. Aliyokuwa kwenye taarabu.
Kwa hiyo tuache tusizungumzie, tusije tukapata tukaingia kwenye mambo mengine
Mm. Lakini wewe binafsi unaamini kwamba ana nafasi kwenye historia ya huko alipokuwa hata kama ametoka?
kwenye historia ya nyuma ya lakini ndo dini yetu inasema ukishafanya jambo la nyuma kama umelijutia hutakiwi kulizungumza.
Mm. Eh, eh, ulizungumzia.
Kwa hiyo na yeye kajutia kufanya hichi kitu, hatuna haja ya kumzungumza.
Sawa. Mm. Ilikufikirisha? Wewe ni yeye ni wewe na yeye mna dini moja, sio? Wote ni Waislamu.
Yeah.
Yeye akasema bwana, mimi naamini kufanya taarabu nilichokuwa nakifanya ni makosa kwa imani ya Kiislamu ambayo wewe pia ni Muislamu. Wewe alipofanya hayo maamuzi ilikufikirisha?
Kila mtu najua na upeo wake. Kila mtu na upeo wake katika maisha.
Mm.
Mimi namwamini Mungu mmoja na namwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mm.
Na ninaiamini dini yangu na imani na dini yangu.
Mm.
Na namuomba Mungu kila siku na kila wakati.
Mm.
Kwa hiyo nahisi kuna vitu unaweza ukavifanya, lakini kuna mambo ukayafanya yakawa dhambi zaidi.
Mm. Mm.
Lakini unaweza kufanya kitu kikawa sio dhambi zaidi.
Mm.
Shafahamu? Mimi nahisi kwa hiyo kila mtu na upeo na imani yake.
Na imani yake. Mm. Unafikiri kufanya hiyo kazi unayoifanya unamkosea muumba wako?
Mimi katika fikra zangu, kwa imani yangu, sisemi kana namkosea kwa sababu simshirikishi shetani, simrogi mtu, sitoi makafara makubwa makubwa.
Yes, kwa imani yako. Eh. Mm. Mm.
Kwa mimi kafara yangu ni nikisimama pale kila mtu anione mie, watu wanafukia mabuzi, wanafukia manini, sifanyi hivyo vitu. Nafanya kazi ajili ya kupata riziki yangu.
Okay. Mm. Kuna matukio gani ambayo kwenye maisha yako mpaka hapo sasa una miaka 55 kwa ujumla sasa, sio lazima tu kwenye kazi peke yake, yaliwahi kukutokea yakakuumiza sana, likawa ni kovu kubwa sana kwenye maisha yako?
Matukio mengi kama mengi sana, kufiwa na mwanangu ambaye naye alikuwa ni mwimbaji maarufu sana, alikuwa akishapata nafasi kubwa sana, ambaye nadhani yeye angenifanya mimi niache muziki kama ingelikuwa kaendelea.
Mm. Mm. Mwimbaji sana, mzuri sana. Mm.
Alafu mama yangu, bibi yangu alionilea, maanake mimi nimelelewa na bibi yangu.
Mm.
Mama yangu amenizaa, lakini uchungu wake wa miezi 9 pia alioniweka tumboni kufariki pia ni tukio kubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini
Ulimpoteza ukiwa na umri gani? Ulikuwa mdogo? Mm.
nishakuwa mwimbaji, niko huku bara.
Okay.
Na bibi yangu huyo alionilea na marehemu na pia marehemu mume wangu.
Mm. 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 Ndo makovu makubwa ambayo umeyapata.
Huyu ndo, ili ndo kovu la mwisho mwisho hivi, kama yake miaka 4 hapa nyuma ndo amefariki marehemu mume wangu.
Mm. Eh, kabisa.
Na mpaka leo unaona mamako sina hata mume, kwa sababu hata sifikirii, najisikia dhiki manake kwa jinsi nilivyoishi naye kwa vizuri na mapenzi.
Mm. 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 Lakini mm.
Kwa hiyo nahisi kama nikiolewa na mtu mwingine kama sina, yani niko ni hivi.
Kwa hujafikiria kuolewa? Eh.
Kuolewa kama riziki itatokezea Mwenyezi Mungu, lakini nimechukua muda kwa sababu ya jinsi nilivyoishi na yule mtu kwa mapenzi na furaha.
Mm. Ya, umeshapata mchumba?
Bado kama babako yupo mlete tu.
Eh? Sorry. Sorry zito. Umeamua kunipiga.